Naitwa Dr. Chris Mauki, karibu sana katika channel hii ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana ndani na nje ya Tanzania, watu wa kike kwa wa kiume, vijana, watu wa kati na watu wazima. Asanteni sana kwa feedback ambazo nazipata kupitia message na kupitia simu na kupitia wale ambao tunakutana nao. Kumbuka maeneo yetu ya kujidai, maeneo yetu ya wito, maeneo yetu ya calling ambayo tunagusa maisha ya watu ni maeneo matano: familia, mahusiano, ndoa, malezi na maendeleo binafsi, yani personal development. Naomba nikupe topic nyingine ambayo nimeona nizungumze katika muendelezo wa shule mbalimbali nilizozungumza kuhusu midlife crisis. Nikakwambia ukitaka kujifunza kuhusu maeneo ambayo nimezungumza kuhusu changamoto nyingi za ndoa katika kipindi cha mpito cha kati cha ndoa au midlife crisis, basi andika tu Chris Mauki midlife crisis, utapata topics mbalimbali nilizozungumza kuhusu hii. Na leo nitazungumza kuhusu vyanzo vya changamoto za kipindi cha mpito cha kati cha ndoa. Vyanzo vya changamoto za kipindi cha mpito cha kati cha ndoa. Sources of challenges au challenge zinazotokea katika hichi kipindi zinasababishwa na mambo gani? Tafuta topic pia ambayo nimewahi kuzungumza inayozungumza kuhusu kielewe kipindi hichi. Maana wengi hata wakijui hichi kipindi kikoje. Ukikielewa kwanza utaelewa ni kipindi je, mpo au mmewahi kupita kwenye hicho kipindi, na vyanzo kama mlikuwa mjui, vyanzo ni hivi vifuatavyo. Chanzo namba 1 ni changamoto za kimalezi na kimakuzi. Nini kilikutokea kwenye maisha yako ukiwa mdogo? Mahusiano yako na wazazi wako yalikuwaje? Watu wengine wanasema ni kama, au watafiti wengine wa kimahusiano wanasema hichi kipindi ni kama vile demon, pepo la utotoni linarudi ukiwa mtu mzima. Jinamizi la utotoni linarudi ukiwa mtu mzima. Sasa siamini sana kwenye jinamizi kurudi, naamini kwenye tabia zile kuleta impact unapokuwa mtu mzima. Kwenye psychology tunasema a child is a father of a man. Yaani maana yake tunavyokuona utu uzima wako tunapata picha ya utoto wako, au kwa maneno mengine utoto wako una determine utu uzima wako. Sasa mahusiano uliokuwa nayo na wazazi wako ulivyokuwa mdogo, walikupenda, walikuchukia, walikukubali, walikukataa, walikutunza, hawakukutunza, walikujali au hawakukujali, walikusemesha maneno gani, walikuwa wanakuambia nini, walikuaminisha nini, walikuaminisha unaweza au huwezi, una uwezo wa kushinda au huwezi kushinda, can you become somebody or you will never become somebody. Wazazi wako walikuwepo au ulitunzwa na watu wengine, nao walikutunza, walifanya nini? Walikuumiza, walikunyanyasa, walikukatili. Mazingira haya yote yana uwezo wa kufanya unapokuwa kwenye kile kipindi cha midlife crisis. Kumbuka nilikwambia kwenye ile video ya kielewe kipindi hichi kwamba hakinatokea katika miaka tofauti, mida tofauti, lakini watu wengi kinawatokea katika miaka 35 ya umri wao na miaka 55 hapo katikati. Sasa kama ulikuwa na changamoto, naomba nikwambie kipindi hicho changamoto zinakuja. Unamuona kama mpenzi wako huyo mwanaume wako ndio chanzo cha changamoto zako za utotoni. Unamuona kama yeye ndio chanzo cha matatizo uliona, na wengine wala hawajui kwamba zinatokana na utotoni, lakini anavyo behave ni lile zimwi la kipindi kile limerudi, impact ya kipindi kile imerudi. Chanzo namba 2, kupata malezi bora kuliko mwenzako. Yaani mmeoana, lakini wewe ulipata malezi mazuri, mwenzako alipata malezi mabovu. Hiyo tofauti ya hapo, kuna vitu unajua, kuna vitu hajui, kuna vitu unaelewa, kuna vitu haelewi, kuna vitu unaweza kufanya, kuna vitu hawezi kufanya, kuna vitu unaweza kupractice, kuna vitu hawezi. Hiyo friction hapo, naomba nikwambie, inaweza kufanya midlife crisis yenu ikawa hell, ikawa jehanamu kabisa, kwa sababu tu ya utofauti wa kimalezi. Ndio maana kule zamani wakati watu wazazi wanawaambia kuhusu kuoa, walikuwa mara nyingi wanashauri familia ambazo wale wazazi wanajua malezi ya wale hayatofautiani sana na malezi yao. Na mara anapokuja mtu wa malezi ya tofauti, whether ya juu sana au ya chini sana, wazazi wanakuwa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu ya hii sosi, huu msingi. Chanzo namba 3, wote wawili kutokea kwenye malezi au makuzi yenye changamoto. Sababu ya kwanza nilisema mmoja ametoka kwenye malezi yenye changamoto, makuzi yenye changamoto. Hii sababu ya tatu, wote mmetoka. Kwa hiyo wote mna defects, wote mna weakness. Hivi unafahamu kuna tofauti, tairi ya upande mmoja ikawa imechoka, upande wa pili nzuri. Alafu kuna pale ambapo tairi zote zimechoka. Tairi zote zimechoka. Yaani hujui itapata pancha wakati gani. Hii ndio namba 3 sasa.
Inapotokea mmeoana na wote mna background za kufanana ambazo zina changamoto kwenye malezi yenu, ambazo zina changamoto kwenye makuzi yenu. Wewe ni from single parenting, mwenzako umeoana naye kwenye single parenting. Wewe umetoka kwenye familia ya wazazi walikuwa wanabondana sana, vita kila wakati. Yeye ametoka kwenye familia ambazo mama na baba vita kila wakati. Wewe umetoka kwenye familia ambazo baba na mama hawaheshimiani. Wewe yeye ametoka kwenye familia mama amheshimu baba kabisa. Naomba niwaambie, makuzi yenu yanapokuwa na changamoto na mkakutana, nafasi yenu ya kupita kwenye rapture kubwa sana, turbulence ya kufa mtu kwenye midlife crisis ni kubwa. Na chanzo cha nne na cha mwisho, mnapopitia kwenye kipindi cha kuachana. Sasa watu wengi wanapita kwenye midlife crisis wakati wako kwenye ndoa na hawana mpango wa kuachana, ila kasheshe zinakuwa nyingi. Lakini pale ambapo mnapita kwenye divorce au mnapita kwenye kutengana na mko katika hicho kipindi cha midlife crisis ya umri wenu, aisee, hicho kipindi kitakuwa kigumu sana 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 sana. Na hapa ndipo tunapata wanandoa ambao wanataka kuachana tu kwa kupumzika, nenda huku mimi niende huku, lakini unakuta kinakuwa kipindi kigumu katika hali ambayo kinaungana na divorce moja kwa moja, na divorce papers zinapita wakati huo wa separation, na unaletewa na divorce usaini. Kwa nini kipindi kimekuwa kigumu sana? Kwa sababu mlipita kwenye kipindi hicho wakati, yaani sawa sawa na ndege inapata shida angani wakati iko kwenye sehemu ambayo ina turbulence, yaani sehemu yenyewe ina shinikizo la hali ya hewa, alafu ndege inapatia tatizo maeneo hayo hayo. Ni changamoto kubwa sana. Hivi ni vyanzo vya hizo changamoto za kipindi cha mpito cha kati cha ndoa au midlife crisis. Naitwa Dr. Chris Mauki.